Kwa niaba ya wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, ninaitwa James Moringe, diwani wa kata ya Laetoli na ni mjumbe wa baraza la wafugaji ambaye ni katibu wa baraza la wafugaji. Nitoe taarifa hii kwenu vyombo vya habari kwa sababu kuu tatu. Moja, sisi kama macho ya serikali tunapaswa kuelewa chochote kile kinachoendelea ndani ya Ngorongoro, na kama hatuelezwi inabidi tufuatilie na kupata kwa kina. Kwa hiyo taarifa tunazozitoa tumezifuatilia kama wawakilishi wa wananchi, tutaendelea kutoa kila wakati. Lakini la pili, sisi kama viongozi wa jamii tunaoongoza chombo cha baraza la wafugaji, wananchi wetu wamekutwa na adha kubwa ya watoto wao kushindwa kwenda shule baada ya kupitishwa na baraza la wafugaji, na uongozi uliokuja basi haukuonyesha nia ya kuendeleza watoto wa kifugaji walioko Ngorongoro. Lakini la tatu ambalo limetufanya pia tuje hapa ni kutokana na hali yote ya inayoendelea katika mradi wa uhamaji kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea huko wanakosema Msomera. Hili nalo tutalikutana nalo kwamba umekuwa ni mradi wa watu wachache unaonufaisha watu wachache. Kwa hiyo niendelee kwa kusoma taarifa kama ilivyo. Sisi kwa niaba ya wananchi wa tarafa ya Ngorongoro tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutengua uteuzi wa Bwana Richard Rwenyakato Kiza tarehe 15 Machi mwaka huu wa 24. Kwa masikitiko makubwa, kwa kipindi cha muda mfupi wa utawala wa aliyekuwa kamishina Bwana Richard Kiza, fedha za taasisi zimechotwa na wasaidizi wake ambao inasemekana alikuja nao kutoka TANAPA na kuwaweka idara ya ulinzi na intelijensia, ambapo ndio imekuwa uchochoro wa kupitishia fedha kwa kisingizio kuwa zinaenda kufanya kazi maalum na kuimarisha Chama cha Mapinduzi kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Hili ni jambo ambalo limetunyanyua sisi kama viongozi, na ni viongozi wa chama tawala wanaotokana na chama tawala. Tuliposikia jambo hili halikutupendeza, na tunampongeza Rais kwa kuchukua hatua hiyo. Kwa masikitiko makubwa, kwa kipindi cha muda mfupi wa utawala aliyekuwa kamishina huyu, mambo kadhaa yameweza kutokea. Yeye na wasaidizi wake wamefanya ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma na kuendelea kunyanyapaa kwa wenyeji wa Ngorongoro kwa kuwatisha na kuambia serikali inakusudia kuwaondoa kwa nguvu kupelekwa Msomera, na kwamba zoezi la uhamaji kwa hiari ni kiini macho tu. Watumishi wenyeji wamekuwa wakikumbana na unyanyasaji na kutishwa kwamba wasipojiandikisha wataondolewa kwa nguvu na watapoteza ajira zao. Yafuatayo ni ubadhirifu wa madhuhuli ambayo yamesababishwa na uongozi wa Bwana Richard Kiza. Ndugu waandishi wa habari, kila kitu hapa tutakachokisoma kina kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo sio propaganda wala sio, ni kila jambo lina uthibitisho. Na kama kundi la Bwana Kiza tutakapowataja majina hapa likiwa na wasiwasi, waende mahakamani wakitaka. Kwa muda mrefu jamii inayoishi ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro imekuwa ikipiga kelele kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha hizi kutumika vibaya na wahifadhi kwa kisingizio kuwa wanalipwa watu wanaohama kwa hiari kwenda Msomera. Kwa sasa fedha hizi zimegawanywa kwa mfumo wa masurufu imprest kwa wale watu wanaojipambanua kuwa ni timu Msomera, pamoja na kutumia magari ya watu binafsi kuwahamisha watu bila kufuata taratibu na manunuzi, mfano magari ya kubeba mizigo, mifugo na mabasi. Mradi huu una mtandao mkubwa kuanzia wanaohamasisha na wanaoandikisha, Wanaofanya tathmini, wanaolipa na wanaosafirisha mifugo, mizigo na watu, ikiwepo baadhi ya wahifadhi kuwa na magari yao na wengine kuwa na mawasiliano ya karibu na watu wenye gesti wilayani Karatu zilizokuwa zinatumiwa kuwalaza watu wanaohama. Kuonesha kuwa kwenye mradi huu kuna ufisadi mkubwa. Hivi karibuni aliyekuwa kamishna wa hifadhi akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam aliulizwa swali na mwandishi mmoja la kutaka kujua fedha zinazotumika hadi kwenye mradi huu, na alishindwa kutoa majibu ya kiasi kilichotumika, na hii inaonyesha kwamba zoezi hili limegubikwa na ubadhirifu wa fedha za umma. Jambo la pili ni kukatishwa kwa ufadhili wa watoto wa wenyeji wa tarafa ya Ngorongoro. Ieleweke kuwa mpaka kwa taarifa walizotoa serikali tayari watu 1000, kaya 1147 wamehama, takriban watu 7,000. Na ieleweke kwamba Ngorongoro ilikuwa na kaya 23,000. Hapo utapiga mahesabu yanayoeleweka, utapata uhakika ni watu wangapi wameondoka. Cha ajabu, watu hawa wamesimamia kuanza kunyima huduma nyingi, ikiwepo hii huduma ambayo ni makubaliano ama ni haki ama ni moja ya majukumu ya watendaji ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Mamlaka hifadhi ya Ngorongoro imekuwa ikiwafadhili watoto wa wenyeji wanaotaka familia zisizokuwa na uwezo kupitia baraza la wafugaji. Baada ya utawala aliyekuwa kamishna wa NCA, watoto wapya wapatao 154 wa vyuo vya kati, vyuo vikuu wamenyimwa mahitaji yao ikiwepo kulipiwa ada na matumizi. Hii imesababisha asilimia kubwa ya watoto hasa wa kike kuacha masomo na wengine kuzurura mijini. Hii imesababishwa na matumizi mabaya ya fedha kwenda mifukoni mwa watu wa binafsi na kushindwa kukidhi mahitaji ya kufadhili wanafunzi. Kinachosikitisha zaidi ni kuwa ofisi yenye jukumu la kusaidia kusimamia maendeleo ya jamii ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inashiriki kuhujumu mradi huu wa elimu ambao ndio mradi pekee iliyobaki kwa wenyeji wa Ngorongoro. Uchotaji wa fedha za shirika bila kuzingatia taratibu za kifedha. Na hapo ndio sisi tuna uhakika. Kama mnavyoelewa, siku hizi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inapokea fedha kutoka hazina, inakusanywa moja kwa moja kwenye kapu la kuu, wanagaiwa. Lakini basi wanapopata ile zile za ajali, wanapopokea hela mara nyingi wanakimbizia kwenye mifuko yao binafsi. Kwa hiyo uchotaji wa fedha za shirika bila kuzingatia, kuanzia tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa 10 2023 hadi tarehe 2 mwezi wa pili 2024 na 24 nasoma na 24, utakuta kwamba pesa zilizochotwa na Bwana Kiza kwa kutumia baadhi ya watu ni shilingi milioni 945 zimechotwa. Hapa ni tarehe kuanzia tarehe 10 mfano tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 23, namba za hundi za benki, kiasi kilichochotwa katika benki ya CRDB tarehe hiyo ilichotwa milioni 80. Tarehe 13 mwezi wa 11 2023 katika benki hiyo hiyo na hundi namba inaishia namba 11 CRDB imechotwa milioni 80. Tarehe 13 mwezi wa 11 2023 namba ya hundi inaishia 10 benki ya CRDB namba milioni 75 zimechotwa. Tarehe 25 mwezi wa 11 namba ya hundi katika benki ya CRDB namba 64 milioni 55. Tarehe 23 mwezi wa 12 CRDB imechotwa inaishia namba 13 CRDB imechotwa milioni 45. Tarehe 23 mwezi wa 12 katika benki hiyo hiyo hundi inaishia namba 38 imechotwa milioni 35. Katika benki hiyo hiyo hundi inaishia namba 60 ya CRDB Imechotwa tarehe 9 mwezi wa kwanza imechotwa milioni 45. Tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024 hundi inaishia namba 59 ya CRDB imechotwa milioni 50, milioni 50. Na tarehe 23 hundi inayoishia namba 45 23 mwezi wa kwanza imechotwa milioni 50. Na tarehe 2 mwezi wa pili 2024 imechotwa milioni 100. Na hundi inayoishia namba 23 benki ya CRDB. Account number ya hiyo account ya fedha inayotolewa hiyo fedha ipo. Hii ni baadhi tu na bado tutaendelea kuwapa. Aidha, fedha za mradi wa Msomera zimeendelea kutumika bila kufuatia taratibu na kanuni za kifedha kwa watu kuchota masurufu imprest, hasa kupitia idara ya intelijensia ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kwa kisingizio cha kazi maalumu ambayo ndio wangekuwa waangalizi rasmi wa rasilimali za umma. Hapa nitawatajia, watanisamehe maana ni dhambi ya Wamasai imewakuta. Watanisamehe, nitawataja mpaka na majina. Atakayechukia itakuwa bahati mbaya. Na sio hawa, ninayo listi ya watu 52. Kwa hiyo namba 1, kuna ndugu anaitwa ndugu Ali Idi Lendikie. Huyu ni meneja wa idara ya intelijensia. Hawa watu wanatokea special branch. Sasa nashangaa mtu kama huyu alichukua shilingi milioni 150 tarehe 1 mwezi wa 3 2024. PV namba ipo. Hii hela unapeleka wapi? Taratibu za serikali zinasema nini? Lakini kuna mwingine huyu naye anaitwa Bwana Edward Mlela. Alichukua milioni 30 tarehe 10 mwezi wa 11, milioni 80 mwaka wa 2023. Alois Mtui alichukua milioni 75 tarehe 11 mwezi huo huo. Mmoja anachukua tarehe 10, mwingine anachukua tarehe 11. Milioni 23, milioni 75. Pastori Mtondo Ndegea alichukua shilingi milioni 55 tarehe 25 mwezi wa 11. Huu mwezi ulikuwa ni wa kufukuzia kuchukua hela kweli kweli.
Kwenye akaunti gani za mamlaka?
Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, account number nitawapa baadaye. Yani na mambo tulio hapa wanasema utatenda dhambi wakati wa giza, lakini giza linakuwa na masikio. Kuna mahali tu utasikika, utapatikana. Haya, fedha zilizochukuliwa kwa njia masurufu tu imprest bila kufuata kanuni na taratibu za kifedha kuanzia Oktoba hadi Machi ni bilioni 1 na milioni 668 wa imprest. Vijana wasomi wa Kitanzania, sijui usomi wenu siku hizi ni wa kuchota hela za wananchi basi. Na mimi nasisitiza tu kusema kwamba haya yote ni kwa sababu ya dhambi wanayotendea watoto wa jamii ya kifugaji walioko humo ndani, na wataendelea kuliwa na dhambi hiyo hiyo. La nne, Bwana Kiza alipokuja alikuwa ni lifist wa aina yake. Gharama za mafuta ya ndege, yule bwana alikuwa anatembea angani. Kama mliwahi kusikia, kuna siku nilisema tumepata regime ya Bwana Manongi imeondoka. Yule alikuwa anawaambia sijui ni dokta wa namna gani. Sasa amekuja mwingine, regime ya Bwana Kiza. Alikuwa anafanya kazi anatembea kwa ndege. Anatoka anakwenda Zanzibar kwa ndege, anakwenda Bukoba kwa ndege, anakwenda Dar es Salaam kwa ndege. Kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha za umma kwa kukodisha ndege kwa kisingizio kuwa inatumika kwa ajili ya shughuli za taasisi, wakati sio kweli. Jedwali hapo chini linakuonyesha tarehe 24 mwezi wa 10 2023, akaunti namba ya hundi inaishia namba 17 ilichotwa milioni 15 kwa ajili ya ndege. 22 mwezi wa 11 kwenye akaunti inayoishia kwenye hundi inayoishia 42 imechotwa milioni 14.
Kwenye tarehe 28 mwezi wa 11 23, hundi inaishia namba 10 imechotwa milioni 30, na kwenye tarehe 2 mwezi wa 12, ili tuende watu wajitayarishie kwenda Krismasi kuongoja kwa haraka, imechotwa shilingi milioni 100. Hapo ni milioni 159 Bwana Kiza alikuwa ametumia kwa muda huo. Mhifadhi wa Ngorongoro kulala hoteli ya kitalii kwa gharama ya shilingi milioni 400. Analala hoteli moja inaitwa Member of Grand Melia, zamani ilikuwa inaitwa Wildlife. Mtu huyu kwa siku anatumia dola 1250 kwa siku. Tumia dola 1250 kwa muda wa miezi mitatu tu aliyokuwa pale ametumia shilingi milioni 400. Huyo ni Bwana Kiza. Ametumia hizo pesa kwa siku hiyo. Alikuwa anatumia hiyo pesa. Aliyekuwa kamishna wa hifadhi tangu kuteuliwa kwake mwezi wa 10 amekuwa akilala katika hoteli ya kitalii ya Wildlife Lodge, Member of Melia, iliyopo ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, na inakadiriwa kuwa hoteli kuwa gharama za kulala hoteli hiyo kwa siku moja ni dola 1250 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 3 kwa siku ambayo amelala hoteli hapo kwa zaidi ya miezi 4, bila kuzingatia kuwa kumekuwepo na uwezo wa yeye kuishi kwenye nyumba aliyokuwa anaishi mtangulizi wake au kutafuta hoteli za gharama nafuu aende kulala Karatu hata kwa shilingi 50,000 kwa siku. Kiasi hiki cha fedha ambacho kimetafunwa na mtu mmoja ndani ya miezi 4 kingeweza kusaidia kusomesha wanafunzi wapatao 154, 98 wa kike na wengine wanaume, wa watoto maskini walioko Ngorongoro. Fedha hizo zimeishia katika hoteli ya kitalii. Sita, kudhibiti shughuli za kimila. Hamjasikia utamaduni kiuchumi na kuzuia wenyeji wa Ngorongoro kwenda nyumbani. Ili tumeanza kutana nalo na Bwana Kiza alipokuja. Wakati wa Manongi tulikuwa hatujawahi kunyimwa kwenda nyumbani. Lakini Kiza alipokuja kwa vile ana element amesahau kwamba ile eneo ni eneo la mseto. Kama ni kunyimwa kuingia pale, kama ni kurushwa kichura ni jambo la kawaida. Kurudishwa watu getini ni jambo la kawaida kwenda Karatu. Watoto mfano mimi wa kwangu binafsi alinyimwa kuingia Ngorongoro kwa sababu hakuwa na nani, lakini anajulikana ni mtu kutoka Ngorongoro. Hata wale waliolipa, wengine walijitolea kulipa, imeshindikana. Kama mlisikia kuna siku mbunge wetu alifanya sherehe kubwa ya tulimsimika kuwa kiongozi wa mila, tukamsimika na bwana mwingine. Siku hizo hakuna kuruhusiwa mtu kuingia Ngorongoro, kama hata ninyi waandishi wa habari usingesubutu kuingia, uruhusiwi hata ulipe nini. Kuna watu wamelipa, thibitisho upo, wamelipa, wamenyimwa, na wengi wamerudia Karatu. Sisi waandishi wa habari mara nyingi tunasema hatupingani na serikali na zoezi linaloendelea, lakini tunakuwa tunaeleza ukweli kwamba nia ya rais inaweza ikawa ni njema kabisa, lakini nia ya wanaume waliomzunguka. Mimi ni mwanaume lakini nadiriki kusema kwamba wanaume wanamdanganya mama. Na lengo lingine tulishasema, na waziri mkuu anaelewa hili. Shoambia sidhani kama lengo sisi kukaa Ngorongoro, tumewafuga wanyama kwa muda mrefu na tumeishi nao kwa muda mrefu na tunataka bado kuishi nao. Tuachieni tuangalie wanyama wetu. Tuangalie kinachotakiwa, tupange kwamba miaka 100, 200 inayokuja tunakwenda wapi? Ngorongoro inakwenda wapi? Sio usitenge. Sasa leo unanitenga mimi. Nilishawahi kutoa taarifa kwa waziri mkuu kupotea kwa faru walio wengi tu.